Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa katika hali isiyotarajiwa, mdahalo uliopangwa kuwahusisha makatibu wakuu wa vyama vitatu vya siasa nchini umeshindwa kufanyika. Mdahalo huo uliopangwa kurushwa kwenye kipindi cha Medani za Kisiasa cha kituo cha runinga cha Star TV jana Agosti 31, 2024 uliotarajiwa pia kumuhusisha katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye hakutokea. Kushindwa kufika kwake kumetokana na kile kilichoelezwa na mtangazaji wa kipindi hicho Edwin Odemba kuwa Dr. Nchimbi hakutokea eneo la mdahalo katika ukumbi wa maktaba kuu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, huku pia katibu mkuu wa CUF Ahmad Masauni ambaye yupo kwenye matibabu nje ya nchi alituma mwakilishi. Kuhusu Dr. Nchimbi ambaye hakutuma mwakilishi, Mwananchi ilipomtafuta katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM Amos Makalla kutaka kufahamu sababu ya hakuweza kupokea simu. Hata hivyo, pamoja na kushindikana kufanyika mdahalo huo wa viongozi hao, mada mbalimbali zilizopangwa zimejadiliwa na kuhudhuriwa kwa tukio hilo. Sasa hii leo pia CCM wameweza kutoa barua kwa umma kuhusiana na taarifa hizo ambazo zimekuwa zikienea kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na katibu wake mkuu. Sasa Chama cha Mapinduzi CCM chenyewe kimesema hivi, na nukuu hapa ama nakusomea hapa taarifa ya Chama cha Mapinduzi kuhusiana na hizo habari ambazo zimekuwa zikiendelea kuibuka huko kwenye mitandao ya kijamii. CCM wamesema hivi kwenye barua, wamesema: taarifa kwa vyombo vya habari. Chama cha Mapinduzi CCM kinapenda kutoa taarifa kwa umma kuhusu kutoshiriki kwa katibu mkuu wa CCM Dr. Balozi Emmanuel Nchimbi kwenye mdahalo ulioandaliwa na kituo cha television cha Star TV na kuratibiwa na ndugu Edwin Odemba tarehe 31 Agosti 2024. CCM ina utaarifu umma kuwa katibu mkuu hakukimbia wala hakudharau mdahalo huo. Balozi Nchimbi alifanya kila jitihada za mawasiliano na muandaaji na tukasikitishwa na jinsi ilivyopotosha umma. Tarehe 10 Agosti 2024, mtangazaji wa kituo cha television Star TV ndugu Edwin Odemba alimtafuta katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Balozi Emmanuel Nchimbi kwa kutuma ujumbe mfupi wa simu SMS akimuomba katibu mkuu ashiriki mdahalo huo wa viongozi wa vyama vya siasa uliopangwa kufanyika Jumamosi tarehe 31 Agosti 2024. Katibu mkuu alimjulisha kuwa masuala ya vyombo vya habari yanaratibiwa na katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, ndugu Amos Gabriel Makalla, hivyo awasiliane naye na akampa namba ya simu ya mkononi ya ndugu Makalla. Kwa sababu ambazo Odemba anaweza kuzieleza mwenyewe, katika kipindi cha takriban wiki 3 hakufanya mawasiliano au kumtafuta ndugu Makalla kama alivyoelekezwa na kushauriwa na katibu mkuu Balozi Nchimbi. Baada ya kuhisi kwamba nafasi ya katibu mkuu inaweza kuwa ngumu kupatikana kutokana na majukumu yake ya kazi za chama, ndugu Odemba alimtafuta tena Balozi Nchimbi akiomba amwandae mwakilishi, huku matangazo ya mbashara huyo yakiendelea kumtaja katibu mkuu wa CCM kuwa ndiye atakayeshiriki. Badala yake, katibu mkuu alimweleza ndugu Odemba kutofanya lolote kabla ya kupata mawasiliano na sekretarieti ya chama. Kimsingi, ndugu Odemba alitaka wananchi wadanganywe kuwa CCM kupitia kwa katibu mkuu ilikuwa imethibitisha kushiriki katika mdahalo huo, jambo ambalo si sahihi. Katika mazingira ya kustajabisha, tumeshangazwa na machozi ya ndugu Odemba yaliyotoa jana akieleza lawama kwa CCM na kwa katibu mkuu, wakati alijua bayana kwamba alikuwa hajapata uthibitisho wowote wa CCM kushiriki, ikiwa ni pamoja na ukweli kwamba yeye mwenyewe alishajua kwamba alikuwa akiendelea kutangaza kuhusu mdahalo huo kama promo pasipo kupata ridhaa ya CCM. Katibu mkuu wa CCM ndiye mwenyekiti wa sekretarieti, na siku nzima ya jana ambayo ndiyo siku Odemba alipanga kufanya kwa mdahalo huo, kulikuwa na vikao vya maandalizi ya kamati kuu, Maalum ambayo ilifanyika leo tarehe 1 Septemba 2024, jambo ambalo kwa namna yoyote katibu mkuu asingeweza kuwapo katika mdahalo huo hata kama angekuwa amethibitisha awali. Kushiriki kwenye mdahalo kunahitaji mashauriano na maafikiano kati ya waandaaji na waandaliwa. Tunaweza kutamka bayana kwa kuhakikisha kwamba katibu mkuu hakuwa ametoa uthibitisho wa kuhudhuria mdahalo huo. Hakukuwa na makubaliano yoyote rasmi ya yeye au mwakilishi wake kuhudhuria katika shughuli yoyote. Hivyo mwisho, katibu mkuu wa CCM Balozi Nchimbi yupo tayari kwa midahalo, majadiliano na makongamano yanayolenga kujenga umoja wa taifa na maridhiano ya kisiasa kadri ya taratibu zilizopo na ratiba yake ya kazi inayohusika. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Imetolewa na msaidizi wa katibu mkuu CCM habari Dennis Joy Msaki Septemba 1, 2024. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni taarifa ya CCM kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na maneno mengi sana huko mitandaoni, kila mmoja akieleza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba Nchimbi ameweza kukimbia mdahalo. Sasa nikusomee haraka haraka hapa kuhusiana na zile comment za wadau mbalimbali wakiwa wanaeleza kuhusiana na kile ambacho kimetokea na baada ya kuona hii barua. Ndio wanasema Odemba anakurupuka tu afate utaratibu kama anataka mahojiano. Mwingine anasema mwanaume mzima atoe machozi bila sababu amlilie Nchimbi, acheni basi. Mwingine anasema kwa lolote kwa chochote sikuona mantiki ya Odemba kutoa machozi. Mwingine anasema kwamba tatizo mnamjibu kichaa, kuwa na haja ya kumjibu yule. Mwingine anasema CCM bana, kwa hiyo mnataka kumwachisha kazi mtoto wa watu. Mwingine anasema CCM waoga nyie. Mwingine anasema kama kada wa CCM jana sikufurahishwa. Mwingine anasema kwa kilichoandikwa humu mnataka Odemba ajibu ili kuwe na bifu baina yake na chama chenu. Mngeomba radhi tu basi maisha yaendelee. Mwingine anasema mbona taarifa hii hamkutoa kabla hadi mjadala ume trend mtandaoni ndio mnatoa taarifa? Jamani, CCM ni chama imara, inakuwaje ifanye mambo ya hovyo na kuogopa mdahalo? Taarifa hii mlipaswa kuitoa siku moja kabla mdahalo, hapo wananchi na wanahabari wangeendelea kuliko kutoa hii leo. Nimesema Star TV machozi yamekauka, ni vyema mtu kabaki kwenye weledi. Mwingine sema sauti yenye mamlaka, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mwingine sema sisi tunachojua ni alikimbia mdahalo. Mwingine sema habari Star TV, tatizo mnajua hiki ni chama mtepe mtepe kama vyama vingine. CCM ni chama kweli kinachojua taratibu na namna ya kufanya mambo. Mwingine sema kwa nini hamkutoa taarifa kabla mdahalo na mtujulishe wananchi kuwa matangazo yani promo yanaendelea kutolewa Star TV, nyinyi hamkushirikishwa. Mwingine sema hao mdahalo mkubwa kama ule mnatuma SMS badala ya taasisi kama Star TV kuandika invasion kwa ajili ya kuweza kufahamisha chama why. Kwa hiyo maneno yamezidi kuwa mengi huko mitandaoni mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana kuhusiana na zile taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.